Niachie huyu, niachie huyu, hata kama tuna adhabu, niachie huyu. Anasema baada ya yale maombi, yule mdogo wake wa mwisho akapata ajali mbaya, akavunjika mguu zaidi ya mara tatu. Ajali ambayo Mungu aliachilia ije iwe wokovu. Sio kila baya unalopitia ni baya. Wakati mwingine kuna baya unalopitia ili lilete wokovu. Nipungie mkono kama Kiswahili changu kimekaa sawa. Kwa hiyo akabebwa, dada mtu akawa anamhudumia hospitalini, ametundikwa. Dada mtu anampelekea chakula na hivyo. Wakati anaendelea kumhudumia, mdogo mtu akasema, dada, naomba uniitie mchungaji. Alikuwa na miaka 15, hajawahi kwenda ibada, hajui kanisani ni wapi. Akasema, naomba uniitie mchungaji. Mchungaji alipokuja akamwambia mchungaji, najisikia vibaya kwa ajili ya nyumba ya baba yangu, naomba uniombee, nataka kuwa sehemu ya familia iliyopona, niombee. Mchungaji akamwombea, akamrudisha kundini, na baada ya muda akapona, akaja akafunga ndoa kanisani. Yule dada ananipigia ananiambia, mwalimu, hata nikifa sasa kuna mtu nyumbani ambaye ataendeleza ukoo. Najua huyu mwanamke aliyeko atajifungua na bado uzao wa baba yangu utatajwa tena, na bado uzao wa baba yangu utatajwa tena. Nataka nizungumze mambo mawili kwa haraka. Jambo la kwanza, hatuishi kwenye muda wetu, tunaishi kwenye muda wa waliotutangulia. Hatuishi kwenye muda wetu, tunaishi kwenye muda wa waliotutangulia. Jambo la pili, usipoweka bidii leo, haukwami wewe peke yako, unakwamisha na wanaokuja nyuma yako. Usipoweka bidii leo, haukwami peke yako, unakwamisha na wanaokuja nyuma yako. Jambo la tatu, wasipopatikana watu ambao wanaweza kusimama katika zamu yao na nafasi yao kwenye familia, familia huwa haisogei. Naomba nirudie tena, wasipopatikana watu wanaoweza kusimama kwenye zamu na kwenye nafasi zao kwenye familia, familia huwa hazisogei. Nimesoma habari ya watu wawili waliopata nafasi ya kuomba. Wote wawili walipata nafasi ya kuachilia machozi. Ahabu mfalme wa Israeli aliachilia machozi, lakini mwanamke ambaye Biblia inatuambia mwenye dhambi, na yeye aliachilia machozi. Wote wawili walipata nafasi ya kuwa kwenye kiti cha rehema. Wote wawili walipata nafasi ya kupeleka dua zao na maombi yao kwa Mungu. Lakini tofauti yao, maombi ya mmoja yalimsaidia yeye peke yake, wakati maombi ya mtu wa pili yalibadilisha maisha yake na maisha ya vizazi. Ngoja nirudie tena, maombi ya mmoja yalimsaidia yeye peke yake, lakini maombi ya mmoja yalibadilisha maisha yake na ya vizazi. Ahabu alikosea, akajua amekosea, na Biblia inasema alichochewa na mke wake akamuua Naboti, akarithi shamba lake kwa hila. Na Mungu akasema nitaachilia adhabu kwa Naboti. Na Naboti akagundua siwezi kubeba hii adhabu, ni kubwa sana. Kwa hiyo akafunga, akalia, akaenda kwa machozi kwa Mungu, na Mungu akamsamehe. Lakini anasema nimemsamehe Ahabu, ubaya huu nitauleta wakati wa watoto wake. Ninasubiri watoto wake nilete muda wa baba yao kwenye maisha yao. Ninasubiri watoto wake nilete adhabu ya baba yao kwenye maisha yao. Ninasubiri watoto wake nilete kukwama kwa baba yao kwenye maisha yao. Haijalishi wana ndoto namna gani, lakini kwa sababu baba yao amekwama, nitahakikisha na wao wanakwama. Wasomaji wa Biblia.
Wanafahamu mtoto wa kwanza wa Ahabu anaitwa Yoram, alitawala baada ya baba yake, alikufa, hakukaa kwenye kiti. Yaani kati ya wafalme ambao walitawala Israeli wakakaa muda mfupi kwenye kiti ni Yoram, mtoto wa Ahabu. Alikufa kifo cha baba yake, sio kifo chake, kifo cha baba yake. Muda wa waliopita kwenye muda wa waliopo. Ndoto za Yoram zikakatika, lakini ndugu zake wengine 70 waliuawa. Biblia inasema walichinjwa, vichwa vyao vikaletwa kwenye lango la mji. Hata ukiwauliza nini mnachinjiwa, hawajui, lakini wanakufa kwa sababu aliyewatangulia alikosea kwenye mbio zake, alivuruga ndoto, akifikiri anavuruga ndoto yake peke yake, hakujua anavuruga na ndoto ya watoto wake. Nimekuwa na mfano huu ambao lazima nikuambie unielewe. Maisha tulionayo ni kama mbio za vijiti. Mwambie mwenzako mbio za vijiti. Mahali unapoanzia sio pa kwako, unaanzia mahali mwenzako alipomalizia. Nipungie mkono wako kama unanielewa. Kwenye maisha huanzia kwako, unaanzia mahali mwenzako alipoishia. Mbio za vijiti, wale wanaozifahamu, zinakuwa na wakimbiaji wangapi? Wanne. Mkimbiaji wa kwanza anayebeba kijiti kutoka point A mpaka point B, alafu anamkabidhi mkimbiaji wa pili kutoka point B mpaka point C, alafu mkimbiaji wa tatu kutoka point C mpaka point D, alafu mkimbiaji wa nne kutoka point D mpaka point E. Na timu ikishinda inakuwa imeshinda kwa ujumla, timu ikishindwa inakuwa imeshindwa kwa ujumla. Hauwezi ukasema mimi nilikuwa na mbio sana, mmenionea. No, no, no. Tunaangalia, hatuhesabu maisha yako kwako wewe, tunahesabu maisha yako kitimu. Maanake mtu mmoja kwenye timu akikwama, amekwamisha timu nzima. Iwe mnataka au hamtaki, lazima uhakikishe wote mnashinda kwa pamoja ili timu nzima iwe imeshinda. Naomba unisikilize, naomba unisikilize, nisikilize kwa makini. Tunazaliwa kwenye familia ambazo wakimbiaji waliotutangulia, kuna wengine wamemaliza mbio, tumewazika, lakini walikimbia bila kijiti, hawakuwahi kugusa kabisa kijiti. Kwa hiyo unapozaliwa kwenye familia ya namna hii, unapotaka kuanza maisha, unatakiwa ukaokote kijiti kule ambako wenzako walikiacha, ukimbie mbio zao, uje ukimbie za kwako, alafu umkabidhi mwingine. Sasa waza, unazaliwa kwenye familia ambayo watu watatu waliokutangulia hawakuwahi kabisa kukimbia mbio zao, wewe ndio umezaliwa. Maanake unatakiwa ukimbie mbio za babu, ukimbie mbio za shangazi, ukimbie mbio za mjomba. Ukija kuanza za kwako, mhubiri anasema sio wenye mbio wanaoshinda katika michezo. Kwa nini? Hawakimbiagi mbio zao. Nipungie mkono kama Kiswahili changu. Juzi niliwaambia watu wa ibada ya masifu ya asubuhi, ndio maana Waafrika wengi hatujawahi kuishi maisha yetu. Nipungie mkono kama Kiswahili changu kimekaa sawa. Yaani unasoma, unamaliza, bado unaanza kudili na nyumbani kwenu. Yaani ukimaliza tu kusoma ndio unakumbuka nyumbani kwenu hakujajengwa, nyumbani kwenu hakuna choo, yaani ndio umemaliza shule. Kwa hiyo unaenda kuanzia mahali baba yako alipokwamia. Unakimbia mbio zake. Wakati huo kuna wadogo zako wa kutosha huku nyuma, unatakiwa uwasomeshe. Saa hizo umeolewa, una watoto wako, wakati mwingine inabidi uwasahau. Hujawahi kuishi maisha yako, unaishi maisha ya waliokutangulia. Mwambie mwenzako hujaanza mbio zako. Tazama usoni, mwambie hujaanza mbio zako. Na unaweza ukafa hujawahi kuenjoy mbio zako. Na ndicho kilichotokea kwa kina Yoram. Nilipokuwa nasoma habari za mwanamke huyu mwenye dhambi, nilisema laiti Wakristo wangejua hii nafasi hii hapa. Na mimi naomba niseme mambo mawili nimalize. Kwanza, huyu dada alitumia vizuri nafasi ya kuwa miguuni pa Yesu. Hakualikwa, ni mgeni aliyevamia sherehe, hakuwa na kadi ya mwaliko, hakuwa na kadi. Kiyahudi mwanamke huyu ni najisi, na mtu yeyote ambaye angegusana naye angekuwa najisi. Kwa hiyo kuna namna ambayo Biblia haituambii, Lakini hakupitia mlango wa mbele, alipitia vichochoro kuingia mahali Yesu alipokuwa. Maana angepitia mlango wa mbele wangemkamata na kumrudisha. Hakuwa na access ya kuingia, mwenye dhambi. Na anapoingia anaenda moja kwa moja high table, meza kuu, na anapofika anatafuta mapungufu yaliyopo meza kuu. Anagundua mgeni rasmi hakuandaliwa maji kwa ajili ya miguu. Anagundua mgeni rasmi hakuwa na mafuta kwa ajili ya miguu yake. Lakini naomba unisikilize, Injili zote nne zinaandika kisa hichi cha huyu mwanamke. Injili zote nne, kwa maana ya Mathayo, Marko, Luka na Yohana, wote wanaandika, wote kabisa, wote. Kwa nini nimesoma kwa Luka? Pengine kwa sababu ya taaluma ya Luka. Luka alikuwa daktari by profession. Kwa hiyo kuna vitu anaandika waandishi wengine hawavioni. Lakini kitu kingine cha ajabu, injili zote nyingine zimeandika kisa hichi kule mwishoni kabisa, kwa sababu ni tendo lililofanyika muda mfupi kabla ya Yesu kwenda msalabani. Yesu anasema hakuna mtu mwingine atakayepaka mwili wangu mafuta. Huyu mwanamke mnayemuita mwenye dhambi amewahi kuupaka mwili wangu mafuta. Wow, mwanamke mwenye dhambi? Ndio, hakuna mtu mwingine. Yesu anasema hakuna, hakuna. Hata wakina Mariamu walipoenda kaburini hawakufanikiwa kuupaka mwili wa Yesu mafuta, maana tayari ulishapakwa na mwanamke aliyeonekana mwenye dhambi. Lakini huyu dada alienda kimkakati, alienda kimpango. Anasema ni kweli nina dhambi leo, mimi nimekwama, sitaki wanaokuja nyuma yangu wakwame, nataka kutengeneza barabara kwa ajili ya wanaokuja nyuma yangu. Machozi yangu kwenye miguu ya Yesu, machozi yangu kwenye miguu ya Yesu yalete hatima ya vizazi, yalete ukurasa mpya kwenye vizazi vinavyopita kwenye maisha yetu. Na angalia kwenye kitabu cha Marko mlango wa 14 ukianza mstari wa kwanza, Yesu anasema mwanamke huyu hichi alichofanya, mahali popote injili itakapohubiriwa jina lake nalo litatajwa, na yeye atatajwa, na yeye atatajwa. Hatajwi peke yake, anatajwa na uzao wake, anatajwa na familia yake. Hata kama waliomzaa walikwama, yeye hajakwama. Dakika chache kabla ya kifo cha Yesu, kwenye miguu ya Yesu, mwanamke huyu anabadilisha historia. Nipungie mkono wako kama unanielewa. Mwambie mwenzako historia inaweza kubadilika. Mwambie historia inaweza kubadilika. Unajua shida yetu ni nini? Tunakujaga nyumbani kwa Yesu na tunaondoka. Kulikuwa na watu wawili miguuni pa Yesu, Farisayo na mwanamke mwenye dhambi. Farisayo anasema mimi nina access ya kuwa hapa, kwa hiyo wala usihangaike. Alafu Yesu anamwambia anayependa sana hupewa sana, anayependa kidogo hupewa kidogo. Ile nyumba iliyoandaa sherehe iliyomkaribisha Yesu haikutamkiwa neno lolote la baraka. I wonder on this. Nilishangaa kwenye hili. Yaani Simeoni aliyeandaa sherehe, jamani, aliyeandaa karamu, huoni Yesu akitamka chochote juu ya ile nyumba, lakini unaona mwanamke aliyetokea from nowhere. Yesu akisema mahali popote injili itakapohubiriwa, wewe mwanamke utatajwa, kwa sababu umependa sana na umepewa sana. Niko hapa kuzungumza na watu waliobeba hatima za familia zao. Unapopata dakika chache kwenye miguu ya Yesu, zitumie vizuri. Hujui unatengeneza hatima ya akina nani, hujui unapitisha nini. Usisubiri kesho, inaweza isitokee. Usisubiri miaka 10, inaweza isitokee. Ninazungumza na watu waliopo kwenye familia ambao wanapata nafasi ya kuomba. Omba tena, omba tena, omba tena. Nani ajuaye ya kwamba leo ni zamu yako na Mungu ataruhusu ubadilishe yasiyobadilika kwenye familia. Alikuja mwenye dhambi, alikuja kahaba, lakini akatoka mwenye uzao ulio bora, akatoka mwenye viwango vingine tofauti na aliyekaa kwenye miguu ya Yesu. Niko hapa kukuambia rudi tena miguuni. Chagua namna ya kuondoka. Unaondoka kama Simeoni au unaondoka kama mwanamke mwenye dhambi? Chagua. This is your choice. Chaguo lako ni nini? Lakini niko kwenye madhabahu hii kukwambia, ibebe familia yako, ipeleke kwenye kiti cha enzi kwa Machozi yako, mwambie Mungu, tumeona haya yakipita. Kuna familia zina mambo magumu, tumeweza kuzungumza za siku hizi na sina mpango wa kurudi. Na Mungu anatafuta mtu atakayesimama kwa machozi kwenye madhabahu na kusema, Mungu, niko hapa kwa ajili ya wengine, niko hapa kwa ajili ya vizazi. Yamkini waliopita walikosea, lakini niko hapa kwa niaba yao. Niko hapa kutengeneza njia kwa ajili ya wanaokuja huku nyuma. Niko hapa kuandaa mazingira ya wanaokuja wapite kwa utimilifu. Niko hapa, niko hapa. Mungu anatafuta huyo mtu, na sijui kama huyo mtu ni wewe, lakini angalau afadhali ingekuwa ni wewe. Simama kwa miguu yako, naomba niishie hapo. Simama kwa miguu yako. Praise nisaidie. Ni damu idondokayo mwilini mwa Yesu, wako taji wakioga usafishwa Bwana wangu. Hebu inua mikono yako juu. Umekutana na kufa. Mwambie Yesu. Ongeza sauti yako, Bwana wangu, Bwana wangu, uzima wangu, uzima wangu, uzima wangu. Umekutana, umekutana. Ongeza sauti yako, Bwana wangu, Bwana wangu. Mwambie tena, uzima wangu umekutana, umekutana kwa ajili yangu, ilimpatia wokovu mwizi nami nisiye. Ninalitangaza. Rudia tena kwa sauti yako, ilimpatia. Ongeza sauti yako, ongeza sauti yako. Mwambie Yesu, mwambie Yesu, nami nisiye, nami nisiye. Yesu, Bwana wangu, Bwana wangu, Bwana wangu, Bwana wangu, Bwana wangu, niko hapa, niko hapa. Umekutana, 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 umekutana kwa ajili yangu. Mtu mmoja amwambie Yesu maneno hayo, Bwana wangu, Bwana wangu, Bwana wangu. Yes Lord, yes Lord.
Rudia